Yusuph Mlipili nipo hapa nazungumza naye. Karibu sana Mpenja TV, tumsikie Mlipili ana lipi la kusema. Tupo katika Championship ligi daraja la kwanza la soka hapa Tanzania bara. Mlipili, habari yako?
Salamu na vipi?
Wema, sasa hivi kisheshe tu shehe wangu.
Bwana, tena ibada wa ibada sasa hivi.
Salamu alaykum. Salamu alaykum.
Wa alaikum salamu. Tuseme kama tuna bahati mbaya, kila timu tunakutana nayo yani inatubadilishia matokeo, inakuwa yani inacheza tafu zaidi ya, lakini kutoka tukikutana wenyewe kwa wenyewe kidogo inakuwa nyepesi yani.
Mlipili, nafasi kila siku zinavyozidi kwenda, nafasi ya kukaribia kucheza ligi kuu inakaribia na mnaonesha chachu kweli kweli. Labda matamanio yenu yapo kiasi gani kucheza ligi kuu?
Si lengo letu kubwa tokea tumeanza kuorganize timu yetu pamoja na mwalimu na benchi la ufundi ni kwenda ligi kuu moja kwa moja. Ndio maana unaona kila mechi kadri wapinzani wetu tunavyowakuta sisi tunapambana nao jinsi ambavyo tutakavyowakuta.
Mmepata nafasi, wachezaji wa Simba Sports Club wapo wengi hapa katika klabu ya DTB. Nahisi kama unajisikia upo nyumbani vile, kama upo Simba.
Yaani nacheza mpira huku na enjoy kwa sababu nikiangalia huku namuona fulani huko fulani huko fulani, kwangu mimi inakuwa nyepesi zaidi yani.
Mlipili, unadhani nafasi ya kucheza klabu nyingine ya ligi kuu bado ipo ama hapa DTB panatosha?
Ipo hata dirisha dogo hapa nimekataa ofa zaidi ya 3 nadhani zaidi.
Kwa nini umekataa ofa?
Hapa nilipokuwa napo nimelizika kidogo wakati huko, nimeamua nitulie hapa nifanye kazi.
Tuzungumze pia na mashabiki wa Mlipili, lakini pia tuzungumze mashabiki wa DTB.
Mashabiki wangu mimi kama mimi yani watumaini mambo mazuri miaka yote, kwa sababu mimi huwa napenda kufanya kazi vile ambavyo nitakavyoikuta timu yangu na vile ambavyo nafanya kazi yangu. Napenda kufanya kazi yani kwa nguvu zaidi, ili mradi kuwaonesha au kutowakatisha tamaa mashabiki wangu mimi kama mimi kwanza. Cha pili kuhusu mashabiki wa DTB, sisi tulivyosajiliwa tumesajiliwa karibia wachezaji wakubwa wengi. Kwa hiyo ina maana bila kuonyesha maana tutawavunja nguvu mashabiki wetu. Na vile tunahitaji mashabiki kwa sababu DTB ni timu mpya. Kwa hiyo tutakapocheza vizuri, tutakapoperform vizuri tunapata mashabiki zaidi.
Kwa nini unajiita jitu la mtumba JR5 stopper?
Jitu ambalo halina thamani lakini ni muhimu sana, ni vitu gumu ila halina thamani.
Ndio. Nikushukuru sana Mlipili, na hivi ndivyo ambavyo nimezungumza mimi na yeye.
Poa poa.
Sina lingine la ziada zaidi kukwambia kwamba tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi nyumbani Tanzania, GF Trucks, Merere Sportswear na Vunja Bei. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mpaka wakati mwingine. Nazi ya Pact Albert Mringo anashuti hii video. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Kwa heri. Tuko verified guys, tupo verified. YouTube kuna kitiki cha blue, kile kinamaanisha kwamba Mpenja TV is verified. Kina cheusi, Albert alikumbusha ni cheusi, ni cheusi bwana, si blue. Albert Mringo Nazi ya Pact amenikumbusha kwamba ni cheusi cheusi hivi. Ukiangalia tu Mpenja TV huko YouTube utakuta kuna kitiki fulani kina maana kubwa sana kile. Endelea kutuamini, tunakushukuru sana. Endelea kuwa nasi, endelea kutazama video zote za Mpenja TV. Bye.